Mpenzi mtazamaji wa kipindi cha TEKNOLEO, na hapa tupo na mbunifu ambaye anafanya bunifu mbalimbali zinazohusiana na masuala ya umeme, naye atatuambia ametuletea kitu gani na vinafanyaje kazi. Karibu sana.
Okay, nashukuru sana.
Unaweza ukajitambulisha kidogo, wewe ni nani na una nini leo?
Okay, mi jina langu naitwa ONESMO ALOYCE, ni mbunifu na leo nimekuja na kifaa ambacho nimekipa jina UMEME BEGI. UMEME BEGI ni kifaa ambacho huwa kinazalisha umeme au kinakuza umeme kutoka umeme mdogo kwenda umeme mkubwa. Huu umeme mkubwa ni sawa tu na huu wa TANESCO. Sababu volti ni 220 mpaka 240.
Okay. Umeamua kukiita UMEME BEGI, lakini ninavyokiona ni kama vile ni betri ama ni power bank ama ni kitu gani?
Hii ni mfumo wa power bank, lakini si power bank tulizozizoea. Hiki kinazalisha umeme mkubwa kabisa sawa na wa TANESCO huu tunaotumia majumbani. Huwa nimekibatisha UMEME BEGI kwa sababu unaweza ukaondoka nacho kwenda sehemu yoyote ukaweka kwenye begi kwa matumizi sehemu yoyote.
Okay. Na umekitengeneza mwenyewe kuanzia mwanzo mpaka mwisho ama?
Nimekiunda mwenyewe kutoka mwanzo tangu nachora mchoro mpaka mwisho wa nilipofikia hapa sasa hivi.
Okay. Na umesema kwamba umeme unaotoa ni sawa na huu ambao unatolewa na TANESCO. Sasa labda ina uwezo wake wa kufanya kazi upoje na labda kina uwezo wa kuhifadhi umeme kwa muda gani?
Hiki nimeunda size ya tunazungumzia watt, ampere pamoja na voltage. Hiki kina uwezo, kwa mfano matumizi yako, tunaangalia matumizi yako ni ya kiasi gani. Yale matumizi ndio yatakifanya kikae muda gani kulingana na matumizi yako wewe.
Tuseme sasa kwa kawaida tu tunachaji simu. Na simu yangu nataka kuichaji, inaweza ikachaji labda simu ngapi?
Okay. Maximum hiki kina watt 200, unaweza ukachaji simu 10 kwa pamoja zote zikajaa. Kama unachaji laptop kina uwezo wa kuijaza ikajaa tangu 0 mpaka inakuwa 100%.
Laptop.
Laptop hii tunaijua sisi. Hichi kina uwezo kabisa wa kuijaza na ikajaa.
Okay. Na labda changamoto gani ambazo umeweza kukumbana nazo wakati wa kuunda kifaa hichi?
Hichi kifaa. Changamoto zipo nyingi, ikiwemo changamoto za vifaa, kwa sababu hapa Tanzania hatuna kiwanda cha kuzalisha hizi socket na baadhi ya vifaa vingine huwa vinakuwa shida kidogo kuvipata, mpaka uangalie sehemu labda vifaa vingine vilivyoharibika ndio vichomoe kule ufiksi, au vingine waagize kabisa.
Okay. Na matumizi ya hiki kifaa labda yanaweza yakawa ni kwa ajili ya nyumbani ama ofisini ama unategemea kifanyie wapi?
Hiki nimedesign kwa ajili ya sehemu mbalimbali, na niliamua kufanya hivi kwa sababu nilipata hasira, nilipitia changamoto fulani. Kwanza kuna siku nilikuwa chuo, kazi yangu ilikuwa kwenye laptop ambayo ilikuwa ni coursework. Sasa bahati mbaya ile laptop yangu ikazima chaji na chuo siku hiyo kulikuwa hamna umeme. Sasa lecturer akasema kila mtu aonyeshe coursework yake. Mimi sikuweza kuonyesha kwa sababu laptop ilizima chaji. Marks zile nilikuwa nipate marks 20 nikapata 0. Nikasema hii nitakuja kufumbua au kuvumbua kitu ambacho kitaniwezesha kuondokana na hii changamoto. Ndio nikaamua kuja na kifaa kama hichi.
Okay, na umesema kuna changamoto kidogo ya kupata kifaa kama hicho ulichokishika hapo.
Sawa sawa.
Je, sasa ukiwa unaelekea kutengeneza vitu labda kwa idadi nyingi zaidi, unaenda labda kutengeneza 100, 200, 300 na kuendelea, upatikanaji wake unafikiri itakuwaje? Ama unaweza ukafanya tafuta namna ambayo itakuwezesha wewe kuweza kuvipata?
Namna ambayo nimebuni kuvipata hivi vifaa, mara nyingi huwa naviagiza, baadhi ya vingine naagiza nje, vingine naunda mwenyewe.
Okay. Labda unaweza ukatuonyesha jinsi ambavyo kifaa hichi kinafanya kazi sasa.
Okay, kwanza kabisa kuna switch mbili ziko hapa. Unawasha switch ya kwanza.
Hiyo ni inafanya kazi gani?
Hii kazi yake inakuonyesha je, huku chaji ipo na itafanya kazi, kwa sababu hapa imeandika 12.4.
Okay.
Kwa hiyo
Na ikijaa kabisa inakuwa ina ngapi?
ikijaa kabisa inakuwa 12.6.
Okay.
Hapa iko 12.4. Switch ya pili ni hii hapa. Unapowasha hii unaruhusu sasa umeme unatoka kwenye hii poti ambayo imeandikwa output volt 220 au 240.
Okay.
Tutapima hapa kabisa tuone volti zinazotoka hapa. Kabla tujaanza kufanya matumizi, ngoja tuhakikishe kupima tuone je, ni kweli zinatoka hizo volti.
Lakini pia umevaa gloves mkononi. Kwa nini umevaa gloves?
Hii gloves maana yake kuna vifaa vingine hautakiwi ushike na mkono kwa sababu mikono yetu ina tabia ya kutoa jasho. Kwa mfano kifaa hiki kwenye hizi AC zake ukishika bila gloves huwa unaiaffect yenyewe kama yenyewe.
Okay.
Kwa hiyo jasho la mkono yetu inaweza ikaua hivi vifaa bila wewe kujua.
Okay.
Ndio maana nimevaa hii gloves.
Sawa.
Kwa hiyo mfano nikipima au umeme unaotoka hapa sasa hivi, multimeter yangu ni hii hapa. Nikipima hapa sasa hivi inaniambia volti zinazotoka ni 240. Maandika hapo kabisa volti, tuseme inacheza volti 240.
240 kwa hii.
240 ndo zinazotoka hapa sasa hivi. Ni umeme mkubwa kabisa huo. Unaona eh? Sasa ngoja tuanze na taa. Hii ni cable hizi za kawaida kabisa za umeme wa kawaida wa nyumbani wa TANESCO, na hii ni ile nani yake ya kuchomeka pale ukutani kama ni nini au tunaenda kuchukua taa. Hii balbu ni balbu zinazouzwa madukani ambazo zina volti 220 mpaka 240 ndio zinatumia.
Yeah.
Na inategemea na wati, kuna nyingine zenye wati kubwa, nyingine wati ndogo, haijalishi. Hii ni balbu kabisa mpya nimenunua dukani hizi. Simaanishi balbu za sola, balbu kabisa hizi za umeme hizi. Kwa hiyo naenda kuichukua balbu yangu naiweka kwenye hii nani ya umeme hivi. Unaona eh? Sasa nachukua kebo yangu napachika kwenye hichi kifaa. Kwa unaona kabisa ile balbu inawaka.
Okay.
Hii ni balbu yenye volti, hii balbu haiwezi kuwaka kwa umeme mdogo.
Okay.
Na hata ukichukua sasa hivi ukaweka pale sehemu ya umeme inawaka vizuri kama inavyoweka sasa hivi. Kwa hiyo hichi kifaa kinaweza kikawasha balbu kama hizi. Maana hii ina wati 10. Kwa hiyo kinaweza kikawasha balbu hizi maximum balbu 20.
Balbu 20.
Zote zikawaka bila tatizo.
Na ukipata labda vile vibalbu vyenye wati labda 5, yenyewe inaweza pia ikachaji hapa.
Sasa hivyo kama wati ni ndogo, kama wati ikishuka chini, ina maana vinaweza vikawa hata mpaka balbu 40 mpaka 45.
Lakini vinaweza vikachajiwa vyote hapa.
Vyote vikawaka na ukatumia.
Haya.
Kingine kwa matumizi mengine, hii matumizi unaweza ukatumia nyumbani, chumbani, sehemu yoyote ambayo kwa mfano umeme ukikatika unaweza ukatumia kitu kama hichi.
Umeshauza labda hizi betri kadhaa mpaka hivi sasa?
Hichi kifaa kwa sababu si cha muda mrefu, tayari nimeshauzia watu wawili tu na wameshakipenda.
Watu wawili tu. Na labda bei yake umekadiria mtu anaweza kuipata kwa kiasi gani?
Bei inategemea, kwa mfano bei inategemea na uwezo wa kifaa. Kifaa kikiwa na uwezo mkubwa na bei kidogo inaongezeka. Kuna sometime ukiniambia nikudesignie ambacho kina uwezo hata wa kuweka vitu vikubwa vikubwa, bei nayo inaongezeka kidogo.
Kwa unaweza mtu anaweza akakwambia kwa mtengenezea ambayo labda ina uwezo mdogo kuliko ni hii hapa, ama uwezo mkubwa sasa kama hii hapa.
Kuliko ni hii hapa ni yeye tu. Kwa mfano kuna mwingine anataka yeye kazi yake au anachaji simu peke yake, lakini ziwe simu nyingi. Huwa tunasema na uwezo mdogo kwa sababu simu tunaweka chaji ya kawaida, unaweka hata simu 5 10, hicho gharama yake nayo ni ndogo kidogo.
Okay, sawa.
Kitu kingine sasa ni watu wa saluni. Kwa mfano saluni hizi za kunyolea hizi huwa zina changamoto. Umeme ukikatika, huyo mwenye saluni huwa anaondoka au anakaa nje, siku hiyo hawezi kufanya kazi kwa sababu umeme hamna. Tuelewana eh? Na hiyo nishawahi kunitokea siku moja, nilienda saluni umeme ukakatika, ukanikatika katikati.
Kuondoka na staili nusu.
Sasa nilipata changamoto sana mpaka siku hiyo nikasema lazima nitaunda hichi kifaa ambacho unaweza ukatumia. Sasa
Lakini sasa bado hujasema bei yake, mtu akitaka kuchukua hii hapa yenye wati 220, 240.
hii maximum chenyewe kama chenyewe ni 80,000 mpaka 85 kama kilivyo hapa sasa hivi.
Okay.
Kwa uwezo wake nitaelezea na uwezo wake zaidi. Sasa hii mashine za kunyolea huwa huwezi ukatumia pasipo umeme mkubwa wa TANESCO.
Sawa.
Unaona kabisa hii inamaanisha umeme mkubwa. Sasa naenda kukiweka hapa hivi. Hii. Alafu naenda kuwasha mashine yangu. Unaona kabisa inafanya kazi.
Yeah.
Sasa mashine kama hizi zinaingia ngapi hapa na zinafanya kazi ngapi? Hizi mashine za kunyolea hizi ni mashine kubwa kabisa hii. Ndio maana nimeamua kupitia saluni nikaja nayo, nikachukua nikaja nayo kama sample. Hizi zinaweza zikakaa mashine 5 na zikafanya kazi zote kwa pamoja. Kwa hichi kifaa hichi unachokiona hiki.
Sawa, na kuchaji sasa hii betri yako pia.
Aha, wakati wa kuichaji hii system huwa tunatumia adapter yoyote ile mradi iwe na volti kuanzia 14.
Kwa sababu kuna vifaa nimeweka humu ndani ambavyo ni controller. Ukiweka volti 14 au volti 10 au volti 20, 24, 30 huwa kina tabia ya ku rectify ule umeme, unakuwa size ambayo unaweza ukachaji hizi beti nilizoweka ndani, baadaye utakuja kuziona. Kwa unaweza ukachaji kwa kutumia paneli solar au adapter ya volti 14 kwenda juu.
Kwa hiyo unaweza Kwa labda kwa wale ambao sasa hatujasomea masuala ya umeme, hatujui kwanza hii soketi yangu hapa inatoa kiasi gani, naweza nikaichukua tu nikachomeka kwenye nani ile soketi yangu nyumbani nikachaji vizuri.
Aha, wakati nakuuzia hiki kifaa nakuuzia na adapter yake kabisa ya kwenda kuichaji.
Okay.
Ama kuna wengine hawana umeme. Kwa mfano watu wa kijijini watafanyaje? Utakimuuzia adapter ataenda kuchaji wapi? Nitamuuzia na paneli solar.
Sola.
Kipaneli, yani paneli tu basi. Hamna kingine. Ile paneli yako nitakuuzia na pini, unaenda unachomeka tu hapa pap, unaendelea kukichaji, kisha chaji unaenda kufanya matumizi.
Oh. Unaenda kukitumia kama kawaida. Kwa hiyo kuna sehemu ya kuchomekea hiyo kidude cha sola.
Hichi hapa, hichi hapa.
Alafu ndo kuna na chaji ya kawaida hiyo ambayo na yenyewe ni hapo hapo.
Unachaji sasa, ndio kuna beti ziko, kuna hapa hapa.
Ukimpa hiyo iko hiyo chaji ambayo ni ya kuchajia kwenye umeme.
Ni hapa hapa na yenyewe ni hapa hapa, kwa sababu nimefanya hivyo kwa sababu huku ndani tayari nilisha seti kifaa ambacho kinafanya mawasiliano na kile na hiyo chaji inayoingia ndani.
Okay.
Kwa hiyo inafanya kama rectifying.
Sawa.
Kingine ni kama kuchaji laptop nilivyokuambia, nilipata hiyo changamoto ya chuo. Unaona hii ni chaja kabisa ya laptop. Chaja za umeme kabisa za kuchaji laptop. Sasa naenda kuchukua chaja yangu ya laptop vizuri kama unavyoiona. Naenda nachomeka kwenye hichi kifaa kama unavyoiona hivi. Nachomeka kwenye hichi kifaa hivi kama unavyoona tayari chaji yangu ndio hii. Alafu nachukua, hii ni laptop ya kawaida. Laptop yoyote, mimi laptop yangu natumia ni laptop yoyote ile inajaza kabisa. Kwa hiyo naenda kuchomeka kwenye laptop yangu. Tukishachomeka na maana kuna laptop zingine kuna nani mbalimbali za kuonyesha kama inachaji au haichaji.
Kinawaka kuonyesha. Tuiwashe sasa tuone kwa ndani, je, ina chaji?
Inachaji au haichaji. Okay. Kwa naenda nawasha laptop yangu ili tuone inachaji au ama la.
Okay, hapa chini kabisa inaonyesha kwamba ina chaji.
Inaonyesha kabisa inatembea.
Mtazamaji, kama utakuwa hauoni, karibu tuje tuone. Lakini
Umeona imefikia 94%.
ina chaji imeshafika 94%. Nadhani ndio iliyokuwepo, lakini bado chaji hii inaingiza chaji.
Na nimechaji kwa kutumia hiki hiki kifaa.
Na inaingiza current ya ngapi?
Aha, unaona hii chaja ya ilivyo designiwa kiwandani. Huwa kazi yake ina control ule umeme unaotoka unaingia hapa. Sasa hii chaja ndio inapeleka umeme kiasi kulingana na laptop husika. Ni hii chaja. Hii chaja yake kabisa.
Okay.
Kwa umeme unaotoka hapa ni sawa na wa TANESCO kabisa.
Kwa hiyo unaweza ukachaji laptop yoyote.
Laptop yoyote ile, sio kwamba nimekuja nayo kwa mfano.
Sasa inakuwaje labda kwa wale ambao mtu anataka kuitumia kwenye ofisi yake ndogo, lakini hana laptop, anatumia zile desktop, inakuwaje?
Safi sana. Desktop. Sawa sawa. Hiyo nayo kuna kifaa chake ni hichi hichi, lakini huwa namuongezea yenye uwezo wake kidogo mkubwa ili wa kwenda kufanya kwenye ile nani desktop.
Inakuwa ina uwezo mkubwa kidogo. Okay, sawa.
Alafu kingine ni hawa mafundi. Kwa mfano fundi huu, mafundi wanaochomelea chomelea, wao wanapata changamoto pale umeme unapokatika. Umeme ukikatika tu utamwona mtu anatoka nje anaenda kukaa. Hata kama kuna kazi ya watu hawezi kufanya tena kwa sababu hana umeme. Sasa hii ni hita kabisa, hita gani hizi za kuyeyushia na kuchomelea. Kwa maana hii yenyewe haiwaki kwa umeme mdogo. Kwa naenda nachukua, nachomeka kwenye kifaa changu vizuri, alafu naiwasha. Umeona? Na inawaka kabisa. Na itapata moto na tunayeyusha kitu hapa kabisa, utaona. Na unaweza ukachomelea vizuri bila shida yoyote.
Situka.
Kwa kama umeme umekatika, wewe fundi bwana, usiende nyumbani wala usitoke nje useme hii kazi nitafanyaje. Nakushauri kifaa kama hiki kitakufaa. Kama unavyoona vizuri, kwa unaweza kabisa nikayeyusha hivyo.
Unaona? Vizuri kabisa bila shida yoyote. Naenda kuzima, naenda kutoa. Kazi nyingine kuchaji simu. Umeniambia kuhusu kuchaji simu. Niambia kuhusu kuchaji simu. Hiyo haina shida. Kuhusu kuchaji simu, unachukua chaja yako, chaja yoyote ya simu au machaja ya simu yako ndio unaichukua. Unachukua chaja yako na waya wako, au labda kuna chaja zingine zenye waya moja kwa moja. Kwa hiyo unaenda kuchomeka kwenye chaja. Hii chaja ni chaja ya umeme kabisa hii. Kwa naenda naichomeka hapa vizuri kwenye kile kifaa changu. Mfano naweza nikachaji simu yangu. Na hichi kifaa unaweza ukachaji nacho simu zaidi ya 10 kwa wakati mmoja.
Na zote zikajaa.
Zote zikajaa full bila tatizo. Naona inachaji vizuri. Kwa kutumia hiki kifaa.
Okay, sawa sawa.
75%. Na nimechaji kwa kutumia hichi kifaa mpaka inafikia hapo. Sasa kwa mfano mtu anakuuliza, nina vitu vingi sasa nitafanyaje wakati njia ni moja tu hapa. Kwa hii ni multi cable. Multi cable hizi zinazouzwa kwa madukani mara nyingi wanauza, inategemeana.
Maduka ya umeme, ya vifaa vya umeme.
Ya umeme kabisa hii. Unaenda unaichomeka hapa ili naweka kusudi ili tupate njia nyingi zaidi za kufanya hivyo vitu. Kwa unaenda naichomeka hapa vizuri, kinawaka kitaa chake kuonyesha ipo right. Sasa mfano naweza nikaweka chaji ya umeme, chaji hii nikaweka na taa, vyote kwa pamoja sasa. Vyote kwa pamoja. Nikaweka na mashine hii ya kunyolea. Vyote. Kwa hiyo unawasha taa, unawasha mashine, unachaji simu.
Mashine na unaweza ukachaji simu.
Vyote kwa pamoja. Sio kimoja kimoja tena.
Sasa na kwa sababu vifaa hivi ni vya umeme na hii betri yako imewekwa kwenye hii nini, kifaa chako cha nje ni plastiki, haviwezi vikaidhuru kwa sababu naona kama vile ni laini kidogo.
Hapana. Kidogo nimechagua yale material ambayo yana uwezo kidogo ambao huwezi kudhurika na kitu chochote.
Sawa. Tuone kwa ndani inavyoonekana, muonekano wake wa ndani.
Sasa kwa ndani kuje tukaangalie kwa ndani kuna kitu gani. Kwa naenda kuchukua nani yangu vizuri. Hatua ya kwanza nazima kwanza. Nazima kwanza. Naenda kuangalia ndani kuna kitu gani. Naenda kuifungua ili tuangalie ndani nimefunga vitu gani. Kama hivyo unavyoona. Na hiki kifaa vile vile hakiwezi kuleta madhara yoyote kwa sababu humu ndani nimeweka kitu ambacho tunasema ni protection. Endapo labda ukiweka vitu ambavyo ni uwezo wa juu yake, huwa kinajizima chenyewe.
Okay.
Ukiweka kitu ambacho hakina uwezo wa kukifanyia kazi, huwa kinajizima chenyewe. Naenda kuifungua vizuri, naenda kuangalia huko ndani kuna nini. Hii nitaanza kuanzia moja moja. Hii ni charger controller. Hii ni charger controller. Huwa inafanya mawasiliano na huu umeme unaotoka nje kuja ndani kwa ajili ya kuchaji hizi betri tutakazoziona humu ndani. Huwa kazi yake kubwa ina limit charge. Charge ingie kiasi gani na ikishajaa istopishe. Ndio maana hii socket niliyoiweka hapa. Kingine, hii ndio poti yake ambayo ndio inatoa umeme nje.
Na kuchajia.
Hii inatoa umeme nje na hii ni switch. Hii pia niyo poti yake ambayo inaingiza umeme ndani sasa. Hii kubwa inatoa nje, hii ndogo inaingiza ndani.
Ndogo inaingiza ndani.
Na hii pia ni switch. Kingine cha kuangalia hapa pembeni ya kifaa changu kuna kitu kama kuna feni. Hii ni feni. Hii feni kazi yake kubwa, endapo matumizi yakiwa makubwa, huwa hizi AC zinapata moto. Ndio maana AC hizi nikaziwekea kitu ambacho tunakiita heat sink. Heat sink. Hii kazi yake kubwa ni kupooza lile joto la AC. Hii mara nyingi inapooza. Sasa na hii feni inatoa lile joto lote nje. Ndio kazi ya hii feni, kazi kubwa.
Hicho ulichokishika hapo mkononi ndio hivyo ambavyo viko kwenye hiyo AC hivyo vinne vilivyojipanga.
Ehe, ndio hivi hapa. Vilivyojipanga ndio hichi hapa.
Okay.
Na ni material gani hayo ambayo yametumika?
Haya ni material ya aluminium. Aluminium ina tabia ya kupata joto kwa haraka na kuachia kwa haraka. Ndio maana wanapenda sana kutumia kwenye mambo ya kupozia pozia vitu sana.
Okay.
Na kingine, kuna socket nyingine nimefunga pale chini pale. Hii inaonekana kwa mbali lakini ninayo nyingine mkononi hapa. Hii kazi yake ni balance. Balance charge. Hii kuna betri nimefunga humo ndani. Hii unaona hizi betri hizi unazoziona hizi. Hizi tunaziita ni lithium battery. Hizi lithium battery huwa hatufungi moja, tunafunga nyingi. Mtindo wa series pamoja na parallel. Yaani tunafunga mitindo miwili. Huwa nafunga mtindo wa series na parallel. Sasa ili kupata hii kila beti moja wapo ichajiwe, kila beti ingie chaji kiasi gani, kinachofanya kazi ni hichi hapa.
Okay.
Kinahakikisha kila betri imepata chaji kiasi fulani na ikijaa kinakata chenyewe. Ndio kazi ya hii circuit. Kwa sababu humu ndani kuna betri kama hizi 24.
Yeah. Kwa hiyo hizo ndo betri ambazo zinachajiwa, zinahifadhi chaji kwa ajili ya
Nilifanya hivyo kwa sababu mara ya kwanza nilipotaka kudesign kifaa kama hiki, huwa watu walinicheka sana. Wakasema utawezaje kutengeneza umeme mkubwa ambao unatembea nao kwenye begi? Kwa sababu hizi kazi nilizoonyesha hapa, kama ukitaka kweli utengeneze itakulazimu uwe na betri ya gari N50. Sasa betri ya gari N50 ni kubwa sana, alafu ni nzito sana. Huwezi kuibeba. Sasa na hata huwezi kuweka kwenye begi. Sasa ndio nikabuni sana, nikasema nitapata wapi storage charge ambayo inaweza ikahifadhi charge lakini iwe ndogo sasa. Kwa hiyo ndio nikaja kugundua hizi betri za lithium battery. Na hizi betri zinapatikana wapi? Hizi betri huwa ni betri ya laptop unavyoiona kule ndani kuna vibeti kama hivi. Huwa vile ile betri ikifa, hizi mara nyingi unakuta baadhi yake ni nzima. Kwa kinachokufa kule ni tunasema kuna circuit ambayo ina control hizi betri ndio inakufa. Sasa ile betri ikifa watu wanatupa. Sasa mimi nikagundua kulikoni ziwe zitupwe ziharibiwe, bora nibuni kitu kama hichi. Ndio nikaja na mtindo kama huu. Kwa hiyo natoa hizi betri mle ndani, naunga mtindo wa series. Series maana yake zinafuatana hivi kama tatu hivi. Zikiwa tatu hivi jumla yake ni volt 12.
Zikiwa tatu.
Zikiwa tatu. Hii ni series. Lakini ninapounganisha series namna hii na kuaga na series zingine nyingi nyingi, naziunga mtindo wa parallel. Parallel ni kitu ambacho sio moja kwa moja.
Okay.
Wale wa physics form 3, form 2 nafikiri watakuwa wananielewa hichi kitu. Sasa huwa ndio hivi vitu natumia sasa kwa ajili ya hivi vifaa.
Sawa. Hiki kifaa ukishachomeka hizo simu umesema zina uwezo wa kuchaji simu karibia 10. Je, kina uwezo wa kukaa na chaji muda gani sasa?
Aha. Kwa mfano hiki nilichokuja nacho leo hapa sasa hivi chenyewe kwanza kina uzito wa kilo 1.2 na urefu wake kwa kwenda hivi ni kama sentimita 30 na upana wake ni kama sentimita 18 hivi. Sasa uwezo wake wa kukaa na chaji, kwa mfano hii ni mashine ya kunyolea. Endapo hichi kwanza kina wati 200 hichi kifaa chenyewe. Hizi mashine za kunyolea huwa mara nyingi zinakuwa na wati 10 mpaka nyingine 15. Hizi mashine endapo ukiziwekea 5 kwa pamoja, huwa hiki unaweza ukanyoa maximum masaa 2 mpaka 3. Ukawa unanyolea kwa kutumia mashine moja tu, utakaa muda mrefu sana, zaidi ya masaa 5, 6 na kuendelea.
Sawa.
Kwa hii mashine za kunyolea. Lakini kama ni taa utakaa muda mrefu sana. Kwa mfano hii ni balbu moja. Ukiweka balbu mbili unaweza ukakaa hata masaa 8 wakati zinawaka tu bila kuzima.
Bila kuzima.
Hizi balbu za kawaida za umeme kwa pamoja
Kama zikiwa mbili kwa pamoja. Na ikiwa moja, kwa hiyo inamaanisha itakuwa ni muda mrefu zaidi.
itakuwa muda mrefu zaidi. Chaji labda kwenye simu, nategemea simu umeweka simu ngapi. Kwa mfano maximum tuseme umeweka simu tatu, zote zinachajiwa kwa pamoja. Zote zitajaa kwa muda ule, mtakuja mtachaji tena zitajaa, ni kama mara tatu hivi.
Muundaji wetu ungeweza kutuambia kifaa hichi ninaweza nikakichaji kwa muda gani? Umeshasema kwamba kinaweza na chaji kulingana na vifaa ulivyovielezea, umeshaelezea namna gani kinaweza kukaa na chaji na kwa muda gani.
Okay.
Lakini sasa kukichaji mpaka kijae kwa kutumia umeme na kukichaji mpaka kijae kwa kutumia sola, kinaweza kikatumia muda gani?
Kifaa hiki kwa mfano ukitumia adapter yenye nimesema kuanzia volti 14 kwenda juu.
Tunaangalia current za ile chaja. Chaja ikiwa na current 3 kwenda juu ama 3 kamili, huwa unachaji ndani ya masaa 3. Ndio kinajaa.
Kwa umeme wa nyumbani sasa, umeme wa nyumbani wa kawaida.
Lakini kwa umeme wa nyumbani ukiwa na adapter, adapter mara nyingi zinaandikwaga kabisa, zinaandikwaga ampere, zinaandikwa voltage na kadhalika. Hiyo ni adapter ya umeme sasa. Lakini ukiwa na, kwa wenzetu ambao kidogo umeme hamna au hana umeme, ukiamua kutumia panel ya solar, panel ya solar inategemea kama ukiwa na panel yenye volt 12 au 24 yenye wati 50 kwenda juu, wati 50 kwenda juu ama 50 kamili, una uwezo wa kuchaji vile vile ndani ya masaa 3 au 4.
Kwenda juu. Kwa hiyo hata kwa umeme wa nyumbani ni masaa 3 4.
Ehe.
Alafu ikakaa na chaji kwa mpaka masaa 8 kwa taa kulingana na matumizi.
Muda kulingana na matumizi yako.
Mtazamaji, nadhani umejionea vizuri namna ambavyo kifaa hichi kinafanya kazi, na kwa wale ambao sasa unakuta mnaenda kwenye safari za mbali, hamna umeme, upo sehemu ambapo umeme unakatika mara kwa mara, umejionea kifaa ambacho kinaweza kikasuluhisha tatizo hilo.
Workshop yangu kuna ofisi fulani kakufanyia majaribio ama ubunifu iko pale Mwananyamala A. Kama mtu akiamua kunitafuta ni kwa 0624 079 024 ama 0712 77 15 41.
Asante sana. Basi mtazamaji, endelea kuangalia vipindi vingine vinavyoendelea hapa TBC1, lakini usiache kuungana na sisi wiki ijayo muda na wakati kama huu.